Kuna visa vingi vya utapiamlo katika bonde la Kerio kwenye mpaka wa Baringo na Elgeyo Marakwet kutokana na kiangazi cha mara kwa mara. Hali hiyo husababisha watoto wengi wa umri wa chini ya miaka 5 kufariki wangali wachanga. Kama mbinu mojawapo za kupunguza utapiamlo na vifo vya watoto, mpango maalum umeanzishwa wa kulisha watoto uji unaochanganywa na wadudu. Mwanahabari wetu wa Baringo Ken Ruto na taarifa hiyo kwa kina.
Tunakutana na Sharon Cheptoo mwenye umri wa miaka 2.5 katika kituo cha watoto cha Sunrise. Ni mchangamfu na mzima wa afya. Cheptoo anatambuliwa kama mtoto wa miujiza. Wakati NTV ilikutana na Cheptoo kijijini Sabor, Baringo Kusini Agosti 2019, alikuwa anapigania uhai wake. Mwili wake mdogo ulikuwa umedhoofika kutokana na athari za utapiamlo. Cheptoo alikombolewa na kupelekwa katika kituo cha Sunrise, lakini ndugu yake alifariki kutokana na utapiamlo.
She was so weak, so weak that she could not move.
Je, Cheptoo ameimarika na kurejesha afya yake nzuri kwa njia ipi? Siri ya Cheptoo ni kunywa uji unaochanganywa na wadudu aina tofauti, wakiwemo nyenje na mabuu fulani. Kuna visa vingi vya utapiamlo maeneo ya Kerio, kaunti ya Elgeyo Marakwet na Baringo, hali ambayo imesababisha idadi kubwa ya vifo vya watoto wasiozidi umri wa miaka 5. Kutokana na hali hiyo, mhadhiri mtaalamu wa wadudu kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Jomo Kenyatta, Daktari Caroline Kipkoech, alianzisha mfumo wa kilimo cha kitalu kulea na kutunza wadudu wanaoweza kuliwa na binadamu kwa kutiwa katika uji.
Our grandfathers and mothers attest to the point that they've been using crickets from time immemorial, especially in emergency situations to save children when there were droughts.
Kitaluni, wadudu wa aina ya kombamwiko, kibiongo, nyenje na parare hulewa katika mazingira maalum ya vitalu ili waweze kuzaana kwa wingi haraka. Wadudu hao huchanganywa na mawele au nafaka nyingine kama mahindi na njugu na kusagwa hadi kuwa unga wa kutengenezwa uji.
Insects have high protein content up to 62%. Insects mature very fast and they easily adapt to any environment.
Ni uji huu wa kipekee ambao Cheptoo amekuwa akinywa.
To build our muscles, to build our bones, and also to strengthen our body to be able to grow.
Ni lishe ambaye sasa imevutia wazazi wengi wanaotamani watoto wao kunywa uji huu wa kipekee katika eneo la Kerio Valley.
Tulishangaa sana na madudu aina gani, na vile tulifunzwa tukafuata hiyo maagizo.
Vile nilianza kumlisha mtoto yangu aka increase weight. Hata mtoto yangu alikuwa hajajua kutembea vizuri, alikuwa anaanguka anguka.
Daktari Kipkoech anasema wananuia kutumia ujuzi wao wa kisayansi kuangamiza madhara ya kiafya kama utapiamlo. Ken Ruto, NTV, Baringo.